Shoprite.
Kwa kazi kubwa sana ambayo imefanyika na inaendelea kufanyika tangu ilipozinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 6 Aprili 2022. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono, lakini pia kwa kuwa kinara au champion wa M-Mama. Mheshimiwa viongozi, Tanzania inatekeleza mikakati mbalimbali ya kimataifa, kikanda na kitaifa ili kuboresha afya ya uzazi, mama na mtoto. Moja ya mikakati hiyo ni utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu, ambapo lengo namba 3.1 ni kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi kufikia chini ya 70 kwa kila vizazi hai 100,000, na lengo namba 3.2 ni kupunguza vifo vya watoto wachanga kufikia angalau 12 kwa kila vizazi hai 1,000 itakapofika mwaka 2030. Aidha, pamoja na malengo haya ya kimataifa, kitaifa tunatekeleza mkakati wa kuboresha afya ya uzazi, mama na mtoto na lishe, na mkakati huo ni wa mwaka 2021-22 mpaka 2025-26, ambapo tuna lengo la kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi hadi kufikia 100 kwa kila vizazi hai 100,000 na vifo vya watoto wachanga vibakie 16 kwa kila vizazi hai 1,000 itakapofika mwaka 2025-26. Utafiti wa viashiria vya afya nchini kwa mwaka 2022 umeonyesha kuwa nchi yetu inapiga hatua katika kuboresha huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto. Utafiti huo umeonyesha kuwa tumepiga hatua katika viashiria mbalimbali ikiwemo kujifungua kwenye vituo vya kutolea huduma kutoka 2731 ambayo ni sawa na asilimia 63 mwaka 2015-16 hadi 8142 ambayo ni asilimia 81 mwaka 2022.
Hiyo waliokuambia ni kilimo. Sasa mradi uko kwenye serikali, kwa hiyo nachanganya pamoja naenda kuitumia.
Kadhalika, mahudhurio manne au zaidi wakati wa ujauzito yameongezeka kutoka 2297 ambayo ni asilimia 53 mwaka 2015-16 hadi 4530 ambayo ni asilimia 64 mwaka 22.
Nitaenda pamoja kwa sababu kwamba yani mara moja niende kwenye kilimo kitu ambacho
Na wajawazito wanaojifungua chini ya usimamizi wa wakunga wenye ujuzi wameongezeka kutoka 2861 hadi 8544 mwaka 2022.
yaani haya labda lakini kitu muhimu pale
Sasa kwa kuzingatia takwimu hizi pamoja na jitihada na uwekezaji unaofanywa na serikali ya awamu ya sita, ni dhahiri kuwa vifo vinavyotokana na uzazi vitaendelea kupungua kwa kiasi kikubwa.
utapata
Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, mojawapo ya changamoto zinazosababisha vifo vinavyotokana na uzazi wa watoto wachanga ni kuchelewa kufika katika vituo vya kutolea huduma na kupata huduma stahiki, na hasa katika maeneo ya vijijini.
ndio maana nikakwambia sasa upige picha wewe mwenyewe.
Kwa lugha ya Kimasai ni hardest to reach most remote areas of the village.
Sasa fanya hivyo
Hii ndiyo sababu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliagiza utekelezaji wa mfumo huu wa usafirishaji wa dharura wa akina mama na watoto ambao ndio tumeuita M-Mama utekelezwe nchi nzima, Tanzania bara na Zanzibar.
ni sawa
Hadi sasa mfumo huu unafanya kazi katika mikoa 16 ya Tanzania bara: Shinyanga, Lindi, Mtwara, Morogoro, Dodoma, Manyara, Singida, Simiyu, Mwanza, Mara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Mbeya, Songwe na Rukwa, na mikoa yote mitano ya Zanzibar.
kwa sababu hapa tunaongea labda tu uone kwa uwezo wake yeye ajue kwamba mpango nitaenda nao mfumo. Mimi na mpango nitakuandikia wewe
Aidha, mikoa mingine 10 ya Tanzania bara ambayo ni Katavi, Kigoma, Tabora, Iringa, Njombe, Ruvuma, Kagera, Geita, Pwani na Dar es Salaam ipo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji wa mfumo huo na inatarajiwa kuanza utekelezaji kabla ya mwezi Oktoba mwaka huu.
kata ya nampa taarifa ya afya. Mimi nategemea kwamba hapa aongee na
Tangu mfumo huu wa M-Mama uanze, takwimu zinaonyesha kuwa mpaka tarehe 20 mwezi huu kulikuwa na matukio ya kusafirishwa kwa dharura 24,893, ambapo matukio 20,728 ambayo ni asilimia 83 ni ya akina mama na matukio 4,138 asilimia 17 yalihusu watoto wachanga.
nimsemee sababu kitu ni hichi anamalizia ake ndo ngoja
Aidha, matukio 14,313 ambayo ni asilimia 57.5 ya matukio yalikuwa ni sababu ya uchungu na kujifungua.
mimi kidraft niache niende naye alafu nione kama
Matukio 4,138 ni matukio ya watoto wachanga na matukio 4,107 ilikuwa ni sababu nyingine mbalimbali wakati wa ujauzito, na matukio 2,240 ilikuwa ni matukio yaliyohusu akina mama baada ya kujifungua. Katika matukio haya, matukio 17,425 yalihudumiwa na magari ya wagonjwa ya serikali na matukio 7,468 yalihudumiwa kwa kutumia magari ya ngazi ya jamii. Aidha, matukio 24,569 yalitokea katika vituo vya kutolea huduma ikilinganishwa na matukio 328 yaliyotokea kwenye jamii kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Ndugu wananchi, hapa Arusha tangu mfumo wa M-Mama uanze mwezi Aprili mpaka tarehe 20 Juni 2023 tayari umeshasafirisha jumla ya dharura 607. Kati ya hizo asilimia 82 zilikuwa ni za dharura za akina mama, asilimia 18 za watoto wachanga. Aidha, asilimia 93.7 ya wagonjwa wote waliosafirishwa kwa kutumia magari ya wagonjwa ya serikali, na hakukuwa na rufaa zilizotokea ngazi za jamii. Kwa kweli takwimu hizi zinaonyesha ni kwa namna gani mfumo huu ni mkombozi mkubwa sana kwa akina mama na watoto wetu. Hivyo napenda kutumia nafasi hii kuwasihi na kutoa wito kwa wakazi wa Arusha pamoja na mikoa mingine kusajili akina mama wajawazito na kutumia mfumo huu ili kuwanusuru wao pamoja na watoto wetu. Napenda kutumia nafasi hii kuwakaribisha wadau wote katika sekta ya afya kushirikiana na serikali katika hatua hii muhimu ili kukomesha vifo vya akina mama na watoto kwa sababu zinazozuilika. Na mimi naamini tukishirikiana kwa pamoja hii vita tutaishinda ya kupoteza watoto, ya kupoteza akina mama wetu. Na mwisho kabisa, kipekee kabisa ninawashukuru sana madaktari, nawashukuru sana wauguzi na wahudumu wote wa afya, madereva wa jamii na wengine wote kwa kuendelea kuokoa maisha ya Watanzania na hususan wanawake na watoto. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikwambie tu kitu kimoja kwamba mawaziri waliotajwa hapa na dada yangu Samantha Power kwamba wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi kubwa kweli kweli. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulipokuwa tunazungumzia swala la ubora, agizo lenu la swala ya ubora wa huduma, ambayo huwezi kuzungumzia ubora wa huduma bila kuzungumzia swala la huduma ya mama na mtoto. Mheshimiwa Waziri wa Afya na waziri wetu wa TAMISEMI ambao wote kwa pamoja wanasimamia sekta ya afya walikutana, na alipotoka hapo waziri wetu wa TAMISEMI aliyeita wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya, na tumeona impact kubwa kwa kazi ile kubwa aliyofanya waziri wetu wa TAMISEMI. Tunakushukuru sana dadangu. Lakini leo tumekunong'oneza kidogo lile jambo zuri ambalo na wewe umetufanyia kazi nzuri pale.
Tulipokunong'oneza pale ilikuwa sio wazo letu afya, sio la Angela Kairuki wala la mimi Dr. Mollel. Ilikuwa ni wazo ambalo Nape yeye mwenyewe amelianzisha lile wazo. Yeye ndiye ametufuata akatuambia ni lazima tumnong'oneze makamu wa rais namna hii. Maana yake unaweza kujua akazungumzia jambo kama hili na yeye yuko kule kwenye teknolojia, lakini anazungumzia masuala ya kuokoa mama na mtoto. Kaka yangu Nape, asante sana. Lakini uniruhusu makamu wa rais, kwa sababu ya kwangu yatakuwa sio mengi. Uniruhusu makamu wa rais, mwaka 2020 Mheshimiwa Waziri Ummy alinituma hapa Mount Meru. Aliponituma hapa Mount Meru, majengo unayoona hapa yalikuwa magofu, lakini watumishi walikuwa demoralized. Lakini akanituma yakafanyika mabadiliko, lakini akachaguliwa medical officer in charge aliyefanya mabadiliko makubwa sana katika eneo hili. Lakini ukisikia ili swala la mama, kuna wakati mwingine kwa improvement waliofanya huduma na mambo mengine, wakati mwingine wananipigia watu wana ambulance lakini hawana mafuta. Nampigia in charge wa Mount Meru na namwambia hakikisha hiyo ambulance inapata mafuta, na wana uwezo na wanafanya hiyo kazi na huduma inakwenda juu. Asanteni sana Mount Meru.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.